Wa ahlus sunnati wal jamaa yatamayazuna an ghayrihim min alfiraq bisifatin wa khasa'is wa mizatin minha. Ahlus sunna wal jamaa wako na sifa na mambo ambayo ya pekee wanayo, unaweza ukawapambanua na kundi zingine. Sheikh amekusanya mambo 14 ya haraka haraka. Unataka kumjua mtu wa sunna, usingoje kwenda kuulizia. Ewa, hata tuwaulize mashehe zetu tuambie mashehe wa sunna ni mashehe gani? Wewe chukua hizi sifa tu 14. Ukiziona kwa shehe, huu ni katika watu wa sunna. Usingoje mpaka wamtaje jina wenzake. Ya kwanza, innahum ahlul wasat wal-i'tidal baina al-ifrat wat-tafrit wa baina al-ghuluwi wal-jafa. Wanakuwa wanapenda kuwa kati kwa kati katika sifa za Ahlus-Sunna wal Jamaa kuliko vikundi vyote, wanakuwa kati kwa kati, si wenye kukazia sana wala si wenye kurahisisha sana, sio wenye kuzidisha, wenye ukakamavu na ukakasi. Yaani ukimuona mtu unaona ugararisi. Kuna watu wako hivyo, ukimuona, yaani ukimuona tu jinsi alivyo unaona ukaidi. Acha anajiita ndio, yaani katika Ahlus-Sunna anajiita ni salafi. Yaani ukitafuta tafsiri ya ukaidi nenda umtizame yeye. Ahlus-Sunna wal Jamaa hawaji hivyo. Wenyewe mambo yao ni kati kwa kati, wanaishika. Yaani unasikia unaenjoy hata kuishi naye. Sawaun kana fi babi al-aqaid au al-ahkam au as-suluk. Tazama aqida, yani kwenye nyanja zote, kwenye aqida, kwenye hukumu, kwenye mwenendo, wanakuwa kati kwa kati. Kwenye aqida, tazama aqida za Sunna jamaa ni nzuri kweli. Wakaja makhawariji wakasema mtu akifanya dhambi moja Muislamu ni kafiri, mtu wa motoni, atadumu humo, hatoki. Wakakasa sana. Wakaja Murji'a wakarahisisha sana, wakasema ukiwa Muislamu inatosha, ukitaka hata ufanye madhambi yote utakayofanya, maadamu ni Muislamu utaingia peponi. Wakarahisisha sana kweli. Lakini wakaja watu wa sunna, ahli sunna, wakawa katika wakati, wakasema Muislamu akifanya dhambi ataingia motoni kadri ya madhambi yake, kila atatoka ataingia peponi, ni Muislamu. Katika wakati yanaeleweka mazuri. Wakaja makadiria, alqadariya, wale wenye kupinga makadara, wakasema kwamba Allah tabaraka taala hawezi kupanga makadara, atapanga aje kisha aingize watu motoni? Si kwa dhulumu. Wakaja majabaria wakasema nyinyi mkitaka mfanye mfanyayo, Allah shakapanga, wa motoni wanajulikana, wa peponi wanajulikana, wewe kaa tu ungoje la kwako umeandikiwa. Wakaja watu wa sunna wakawa katika wakati wakasema ndio Allah amepanga na wewe ni utashi. Unaona kisi wako wazuri sana, wazuri sana. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ni watu wakati kwa wakati kwenye aqida. Hiyo ni mfano tu nimekutolea midogo, ila kuna kitabu kizima kimeandikwa kikachakachua ukatikati wa Ahlus-Sunna wal Jamaa kwenye aqida tofauti nyingi. Kitabu hicho ninacho hapa. Au al-ahkam, hata kwenye mambo ya hukumu wako kati kwa kati shehe. Wakaja Wayahudi wakasema mwanamke akiwa kwenye hedhi, ewana jitenge naye, ni mchafu huyo. Wakakaza sana. Wakristo wakaja wakasema hapana, ni mwanadamu tu kama wewe, kula naye, lala naye, hata ukitaka ufanye tendo la ndoa. Lakini wakaja Waislamu wakawa kati kwa kati, wakasema Wayahudi wako na haki fulani kwamba mwanamke akiwa katika siku zake hakuna kukutana naye, lakini kula naye hiyo sio haki ya hawana. Wakristo kwa hiyo haki. Wakaja kati kwa kati, unachangia naye, unakula naye, unalala naye, lakini hapana kukutana. Au suluk, hata kwenye mwenendo sheikh, tabia, akhlaq, Ahlus-Sunna wal Jamaa kati kwa kati, hawana zile tabia za ukakamavu. Dini ikatufundisha tusiwa kwenye kutukana tukanana sana, kwa sababu ni ukakamavu huyu.
Kuwakimbia watu, kujitenga na watu, hii ni tabia mbovu. Changana na watu. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum afdal min alladhi la yukhalituhum wa la yasbiru ala adahum, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mtu ambaye anachangana na watu anamuudhi anawavumilia ni bora kuliko yule mtu anawakimbia watu. Kwa hiyo ukitaka uwe katika Ahlus Sunna wal Jamaa, yote yatimize ndugu yangu, sio ujiite tu ushinikize jina lako kila siku. Fahum wasatun baina firaqi al-umma, kwa hiyo wako kati kwa kati baina ya kundi za kiakida, hizi kundi za Kiislamu wenyewe kati kwa kati. Nikishatolea mfano wa makhawarij na murji'a na makadiria na majabaria. Kama anna al-ummata wasatun baina al-milal, pia hata Waislamu wako kati kwa kati kuliko baina ya kundi zingine au dini zingine. Kama vile kutolea mfano katikati wa Uislamu baina ya Wayahudi na Wakristo. Thaniyan, jambo lao lingine hasa utawajua kwalo, ta'dhimuhum linususi alkitabi wassunna, huadhimisha na kuheshimu dalili za kitabu na sunna. Ukimwambia bana hili limethibiti kwenye kitabu na sunna, anaacha ingawa roho yake ilikuwa inapenda kinyume na hiyo. Huyu ni katika watu wa sunna. Wako hivyo, wako. Sasa mtu anafanyaga bana, unaambia unajua kama hichi kitu kiko kinyume na sunna, wallahi niko sijui kweli, anaacha, anatubu. Lakini ukimuona mtu unaambia bana sunna iko kinyume na hivi, basi sunna si lazima dhaifu bana, huyo si katika watu wa sunna. Lazima tutumie akili zetu, sio kila kitu kila kitu tukubali eti kwenye Qur'an na Sunna. Lazima tutumie akili zetu. Huyu si katika watu wa sunna. Anaheshimu akili sana kuliko dalili, lakini Ahlus-Sunna wal Jamaa huwaheshimu dalili kuliko akili. Waqtisaruhum fi talaqi alayhima walihtimamu bihima wataslimu almutlaq linususihima. Sio wanatosheka kuchukua mambo yao kwenye kitabu na sunna na kujipa umuhimu sana wa kitabu na sunna. Kuna watu wakaambia bwana, Mungu mnasoma Sahih Bukhari, wenzenu wako naruka, wameshasoma dunia mpaka wanaruka wanaenda kwenye mwezi. Unaona, hasa watu wa sunna. Watu wa sunna wenyewe wanajihimiza na kusoma sunna. Unaona mashia hao, mashia wao ni mashia wa hedhi na nifasi. Palestina iko nauliwa, Wayahudi wanaua Palestina, mko mnasomesha watu hedhi na nifasi. Huyu sio mtu wa sunna. Waje kama hizi na nifasi ni milango iko katika vitabu vya sunna. Au unajua bana, kuna washehe wenyewe kazi yao ni kufundisha tu madarasa ya huzu na swala, lakini hawajui siasa. Siasa gani? Huko wanatuambia siasa ya uongo. Unajishughulisha na siasa. Kuna baadhi ya watu leo shekhe, hana wakati wa kuingia kwenye madarasa, iko na wakati tu wa kufuata siasa. Siasa ya ulimwengu itakudanganya, siasa ya leo ni ya uongo, unafuata huku kila wakala. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yaati alaikum sanawatun khuddaat, mtajiliwaga na miaka yenye kudanganya. Yukadhabu fiha sadiqu wa yusaddaqu fiha alkadhibu wa yu'tamanu fiha alkhainu wa yukhawwanu fiha almu'taman wa yatakallamu fiha rughaybidha. Utajaga miaka yenye kudanganya. Mtu muongo atakuwa anakubalika, mtu mkweli hakubaliki, mtu mwenye khiana anaaminiwa, mtu mwenye amana haaminiwi, atazungumza mtu asiyofaa. Ndio leo huko unafuata viona mbali taarifa za habari, unahukumu watu, unahukumu watu ulimwengu, unahukumu nchi ambayo imejaa ulamaa wakubwa, unaihukumia unafiki na kama ni nchi ya vibaraka, kwa kutizama tu TV na taarifa ya habari zenye haujui zimetoka wapi. Umeingia katika hadithi.
Kwa hiyo watu wa Uislamu, watu wa sunna wanajihimiza sana kusoma sunna. Ukisikia darasa la sunna wanalifuata, wataslimu almutlaq linususihima, na kujisalimisha kabisa, maadamu sunna imesema mimi nakubali, japokuwa matakwa yangu sivyo yalivyo, sitaki mimi hivi, sikubali hivi, lakini maadamu ni sunna basi mimi naacha, nafuata ya sunna. Lakini wengi hatuko hivyo shekhe. Anataka alete logic zake, anataka alete, unaona bana, unaona mashehe wako wengi, unaona basi mashehe ni wasaudia tu, unaona hata kuletea, unaona nyingi, zichukue hizo unaona zako uzipeleke katika ile nyota cha Mwisho bin Umar. Mpaka mtu mwingine akamwambia basi wewe utaweza maswahaba, basi wewe ni mtume. Sasa tufuatilie kina nani sasa? Tumfuatie Abu Jahal na Firaun. Wafahamuhuma ala muqtada manhaji salafi salih wa tariqatihima almuthla, na ufahamu wa kitabu na sunna ni kwa njia ya maswahaba, kwa njia ya masalaf wema, na njia yao ndio njia yao na ndio njia nzuri. Thalithan, jambo la tatu, laisa lahum imamun muadhamun ya'khuduna kalamahu kullahu wa yad'una ma khalafahu. Ahlus sunna wal jamaa hawana imamu wanamuadhimisha maneno yake yote yanachukuliwa, wanamuacha mwenye kukhalifu. Huyo ndio hizbi. Ukisikia yule mtu ni hizbi, maana yake yuko na mtu anakubali maneno yake yote. Kuna watu wako hivyo. Kuna vijana walikuwa ibtilaa, wanawapenda mashehi zao, kila anachokisema shehe wake ni sahihi na kila anachokisema mwingine asiyekuwa shehe wake si sahihi. Ah, shehe huyu ni hizbi. Ah, bwana wewe umeshatuambia ami, mtu wa kawaida Muislamu mwana ilmu inabidi amfuate shehe wake, amfate, lakini sio kusema kwamba yeye ndio anapatia kila siku. Mfuate kwenye fatwa zake. Wanakuambia ulama, al-amiyu muqallidun fi kulli shay'in illa fi ikhtiyari man yuqalliduhu. Mtu ambaye si msomi inabidi amuigie shehe wake kwenye kila kitu, isipokuwa anakuwa ni mjitahidi wakati wa kumchagua shehe. Yaani wewe Muislamu wa kawaida, wakati mmoja tu ndio uko na ilmu, uko shehe. Wakati gani uko shehe? Wakati wa kumtizama ni shehe gani ambaye anafaa mimi nimfuate nimuigie. Huyo wakati unabidi uwe shehe na wewe kwanza, maanake uwe na elimu, uwe mjitahidi kutafuta. Lakini ukishampata shehe wako muigie kila kitu. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa hawana imamu fulani ambayo maneno yake yote ni sahihi, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hum a'lamu an-nas bihawalihi, isipokuwa mtume ndio imamu wao sallallahu alaihi wasallam, na wao wanamjua mtume sana hali zao, wanamsoma sira zake. Achana wale watu wasema ana hizo hadithi ni dhaifu, sasa tutaki kusoma sira za mtume wa aqwalihi, anasoma kauli za mtume wa afalihi, vitendo vya mtume. Lidhalika fahum ashaddu nnasi hubban lisunna, ndio maana wao wanapenda sunna kuliko watu wote. Wa ahrasuhum ala ittibaiha, na wanaifata sana. Wa aktharuhum muwalatan li ahliha, na wanawapenda wenye kupenda sunna. Rabian, nne, tarkuhum alkhusumati fi ddin, wanaacha kubishana bishana, hawapendi kubishana. Watu wa sunna si watu wa mijadala mingi. Wa mujanabatu ahliha, na wanajiweka mbali na watu wagomvi. Watu wa sunna, hiyo ni katika alama ya watu wa sunna. Ukiona mtu mgomvi, jiweke mbali naye, kwa sababu almiraa yuqassi alqalb wa yurithu dhikr. Imam Malik anasema ubishi na ugomvi unafanyaga roho inakuwa ngumu na unaleta chuki. Na Ibn Taymiyyah akasema almiraa madhinatu alghadab, eti kubishana bishana sana kunaletaga hasira na chuki baina. Kwa hiyo jikinge sana, usio mbishi mbishi sana, si mtu wa madibaa sana, jikinge isipokuwa ikihitajika. Mtu mmoja alikuja kwa Imam Malik akamwambia nataka tufanye debate. Imam Malik akamwambia nikikushinda Akamwambia nikufuate. Akamwambia ukinishinda, jamaa akamwambia unifuate mimi. Akamwambia akija mtu wa tatu akatushinda tumfuate. Imam Malik akamwambia dini ya Allah sio kuhamahama, mara tuko huku mara tuko huku, dini ya Allah iko sehemu moja. Akawa amekataa kufanya ile bao ile wa afalihi, kufuata sunna za Mtume. Naam, asema watarku aljidal walmiraa, watarku aljidal walmirai fi masaili alhalal walharam, wanaacha kujadili kwenye masala ya haramu na halali. Masala ya haramu na halali hawajadili sana. Tatizo penye lipo watukufu wa Kiislamu, unakutana tunazozana mimi na wewe kwenye masaili ya kifiqhi, unakutana tunahamana, Ahlus Sunna wal Jamaa hawako hivyo. Ibn Abbas ni mara ngapi alitofautiana Zaid bin Thabit kwenye masala ya urithi? Masahaba wametofautiana kwenye masaili ya halal na haramu, lakini hawakuhamana, walipendana. Lakini sisi kuna mtu mmoja alitoa hotuba moja nzuri, ameita eti atarikhu wa iba, kama hiyo jina kama hiyo. Alitoa hotuba nzuri, akatoa mifano nyumbani jinsi alitokea masaili fulani fulani, watu wakatengana wakaumana, masala ya kibla, pakawa kundi mbili, hawa hawatembelei hawa, hawatembelei hawa. Pakaja masala ya kufunga Jumamosi, kundi zikawa mbili. Yaani masala ya dini, masala madogo madogo ya kifiqhi, sio masala ya kutengana. Wewe kama rai yako unaona ni hivi, mimi naheshimu muono wako na wewe heshimu wako, tunaishi pamoja, tunatembea, tunacheka, tunakaa, tunapiga story. Hili ndio wazungu wametushinda. Unaona kazini kwao pako watu wako na miono tofauti, lakini wanakaa pamoja. Kwa hiyo ni katika mwenendo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini watu wengi wameuacha. Sio vibaya nijitahidi kukuelaisha uone kama kauli yangu ni sahihi na uone kinaisha kama pakiwa nia nzuri, sio vibaya, lakini tusifikii kutengana na kutofautiana. Wadukhuluhum fi dini kulli, wameingia kwenye dini wote, sio nusu nusu. Khamisan, tano, ta'dhimuhum lisalafi salih wa aimmatihim, wanawaheshimu masalaf na maimamu. Ukiona tu mtu mwenye hana heshima na maimamu wa kisalafi, basi huyo si katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Vijana wasikia, lakini Imam Ahmad bin Hanbal wenyewe hawakusoma kizungu wale, subhanallah. Wa i'tiqaduhum bi anna tariqata as-salaf wa manhajahum aslam wa a'lam wa ahkam. Tunasikia watu wa sunna wanasema kwamba mwenendo wa masalaf na manhaji yao ndio imesalimika na ina elimu zaidi na imetulia kabisa. Sadisan, sita, rafdhuhum at-ta'wil al-kalami, wanakataa kubadili maneno ya Allah. Kuna watu ukimletea aya ya sifa za Allah na badili, akwambia sio malengo hivyo winjo wake. Wastilamuhum lishar', wastislamuhum lishar', wanajisalimisha kwenye sheria. Ma taqdimihim an-naql ala al-aql, wanakadimisha dalili mbele ya akili. Tasawurat al-adhhan wa ikhda' ath-thani al-awwal, wanaachana zile fikira za kiakili na wanalaza akili mbele ya dalili. Dalili kija akili lala hapo, huna nafasi. Saba, innahum la yu'ammimuna al-hukm wa yajma'una bayna an-nusus ash-shar'iyya fi al-mas'alati al-wahida wa yarudduna al-mutashabiha ila al-muhkam wal-mujmal ila al-mubayyan. Wenyewe hawachukui hukumu jumla jumla, huwa wana tabia ya kukusanya dalili kwenye masala. Wanachukua dalili ambayo haiko wazi, wanaibeba kwenye dalili iko wazi, Yenye kuwa wazi nafasiri hiyo. Dalili yenye kubainisha wanaipeleka kwenye dalili iliyobainisha, walmutlaqa ila almuqayyad, dalili ambayo imeacha mambo yote hivyo waziwazi inafasiriwa na ile ambayo imelenga mambo. Wa biha salimu min atanaqud, ndio maana wakasalimika na mgongano. Wa wasalu ila alhaq, wakafika kwenye haki. Ahlusunna wal Jamaa ndio watu ambao katika kundi zote hawana mgongano kwenye madhehebu yao, lakini utakutana na kundi nyingi ziko na mgongano. Watu wenye kupenda bid'a nzuri, nikwambieni mgongano wao, wanasema ah, mmegongana, mwewe mnakataa bid'a nzuri, mko na mgongano. Haya, mgongano uko wapi? Mgongano wenu mnakataa maulidi, lakini kuna wakati tunasikia baadhi ya ulama wenu wanakubali musabaka. Kwani musabaka Mtume alifanya? Wengine wanakubali dua ya hitma ya Qur'an. Kwani hitma ya Qur'an Mtume alifanya? Huo ni mgongano huyo, inabidi mkubali bid'a sana. Mbona mmegongana? Mwe mnasema kama pako bid'a hasana nzuri, lakini mnaharamisha sala ya Rajab tarehe 27 Isra Miraj, mnasema ni bid'a. Mmejuaje kama ni bid'a? Ama wenzenu katika masalafu watu wa sunna hawana mgongano. Dua ya hitma imethibiti kwa maswahaba, musabaka umethibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ingawa sio kwa Qur'ani moja kwa moja, lakini kwa masaili ya dini tofauti, na zawadi zikatolewa. Cha muhimu si zawadi, si zimetolewa. Imam Ibn Qayyim ameandika kwenye kitabu chake Al-Furusiya. Kwa hiyo Ahlus-Sunna wal Jamaa wanachukua dalili wanaziweka kwenye, wanazikusanya. Tena kwa masala fulani niyakumbushe hapa mawili takriban. Kuna wale vijana wakiona masalafu wanasema usikae na mtu wa bid'a, na mwenye kukaa na mtu wa bid'a ni mtu wa bid'a moja kwa moja. Wakiona mtu kuna mtu wa bid'a, acha kwa mtu wa bid'a wewe, tarayya, acha haraka wewe. Utaona masalafu fulani wamekaa na watu wa bid'a, utawabidisha na wenyewe. Imam Bukhari, Imam Muslim wakapokea hadithi za watu wa bid'a kwenye vitabu vyao, utasema na yeye ni mtu wa bid'a? Naam, wako watu ambao walimkaripia Imam Muslim kupokea hadithi za watu wa bid'a kwenye kitabu chake, lakini walikosea. Chama cha Imam Muslim waliwajibu vizuri, walikosea. Kwa hiyo kuna wale vijana wako na tabia hiyo, anakusanyia akwali za masalafu za kukaripia bid'a na kukaa na watu wa bid'a moja kwa moja. Akimwona tu mtu amekaa na watu wa bid'a, asha kwa mtu wa bid'a. Wewe tulia, kuna mizani, kuna mpaka. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa pili. Wa tatu, Ahlus-Sunna wal Jamaa wakimsikia mtu anasema neno, uwinje wake ni neno liko kinyume, wanalichukua lile neno, wanatafuta maneno yake ambayo yako wazi, yako vizuri, wanafasiri neno kwa ile neno lake. Hiyo ndio jinsi ulama walivyosema. Ukisikia kwa shekhe neno ambalo haulielewi elewi vizuri, fuatilia kama kuna wakati alishaga lisema vizuri, ulielewa. Mimi nimewahi kukaa na kijana mmoja yuko anambidiisha mwenzake, anasema yule sio salafi. Nikamwambia dalili. Amefika sehemu, niko na kanda yake au niko na sauti yake, anasema nimefika sehemu akaniuliza wewe ni nani? Nikasema mimi ni salafi, wakanifukuza. Nikasikitika, ningelijua tangia zamani singesema niko salafi. So unaona huyu sio salafi, anajikatalia mwenyewe. Nikamwambia hapana, wewe huoni malengo yake. Anasema angeficha ile jina ili wamkaribishe awape dawa, na hiyo inakubalika shekhe. Wa ila zipo kanda zake zingine anajiita ni salafi. Chukua ya maneno ambayo hayako waziwazi, uyafasiri na ambayo yako waziwazi. Natoa mifano ili unielewe. Bila mifano huwezi kunielewa shekhe. Ama sifa yao ya nane, innahum qudwatu salihin, ni viigizo vya watu wema.
Alladhina yahduna ila alhaq, ambao wanaongoza kwenye haki. Wayarshuduna ila sirati almustaqim, wanaongoza kwenye njia iliyonyooka. Wadhalika bithabatihim ala alhaqi wa adami taqallubihim, huwa wanathibiti kwenye haki, hawabadiliki badiliki. Waittifaqihim ala umuri alaqida, wamekubaliana kwenye mambo ya aqida, aqida za masalaf wamekubaliana. Inshallah mtasikia darasa la Jumatatu, Sheikh Sindi atabainisha hayo kwa uzuri sana. Masalafu wamekubaliana kwenye aqida zote, akiwepo ambaye atakayepinga aqida katika aqida anapewa udhuru kama ni katika salafi, lakini ile aqida inabaki ni aqida ya masalafi. Wa jam'ihim baina alilmi walibada, wanakusanya elimu na ibada, sio elimu tu amna ibada, au ibada tu amna elimu. Wa baina tawakkuli ala Allah ta'ala wal akhdhi bil asbab, wanamtegemea Allah, wanachukua sababu, sio kumtegemea tu Allah tunafanya ibada, hakuna sababu za kutafuta dunia au kutafuta dunia, hakuna kwenda kwa Allah kusali na kadhalika. Wenyewe kwa hivyo wasufi ndio wanafanya ibada awali, hawatafuti riziki, na watu waliojiki wanatafuta riziki, hawamwabudu Allah. Lakini masalaf sio hivyo. Wa baina tawassu'i fi dunya wal wara'i fiha, wana yani kubali mtu anaweza kuwa na pesa ukawa tajiri, lakini wewe mcha Mungu. Hawakatai pesa moja kwa moja. Masalaf sio hivyo. Kuna wale watu wasema pesa ni ibilisi bana, mimi naomba dua nikufe maskini. Masalaf sio hivyo. Wanakubali mtu anaweza kuwa tajiri, lakini cha muhimu ni ucha Mungu. Wa baina alkhawfi warajai walhubbi walbughd, wanakuwa na kumwogopa Allah na kutaraji vizuri ya Allah, yani maana kutegemea kama Allah atawasamehe. Pia tena wanakuwa na hofu, huenda tusamehe. Walhubbi walbughd, na kupenda kwa sababu Allah anakuchukia sababu. Wa baina rahmati wallin lilmu'minin, wanakuwa na huruma na ni malaini kwa waumini. Washiddati walghilzati ala alkafirin, wanakuwa na ukali kwa makafiri. Wa adami ikhtilafihim ma ikhtilafi zamani wal makan, hawatofautiani ingawa wanatofautiana wakati na sehemu. Hawa ni wakati wa maswahaba, hawa ni walio wako sambamba shekh, hawa wako Ulaya, hawa wako Afrika, sambamba shekh. Tasian, innahum la yatasammawna bighairi alislam, la yatasammawna bighairi alislam wassunnati waljamaa, hawajiiti isipokuwa ni Waislamu, wanajiita na watu wa sunna, wanajiita watu wa sunna wal jamaa, ndio majina yao. 10, hirsuhum ala nashri al-aqida, ala nashri al-aqida as-sahiha, wanajihimiza sana kuzagaza aqida sahihi, wa dini al-qawim, na dini iliyonyooka, wa ta'limuhum an-nas wa irshaduhum, na kufundisha watu na kuwaelekeza, hilo jambo ni himma yao kubwa, wa taqdimu an-nasihati lahum, na kuwanasihi watu, walihtimamu bi umurihim, na kujihimiza na mambo yanawasibu watu, mambo mazito. 11, innahum a'zamu an-nasi sabran fi aqwalihim, ni watu wanasubira sana kwenye kauli zao. Si kauli yake ni kauli ya subira, subirieni, subirieni. Wa mu'taqadatihim, na wanasubiria kwenye akida zao, hata waudhiwe vipi, wa da'awatihim, na da'awa yao wanasubira, na mimi kwenye da'wa wanasubira. 12, hirsuhum ala aljama'ati wal ulfa, ni watu wanachungilia sana kuwa kitu kimoja, wanapenda, yani wanajihimiza na hili jambo. Ukimwona mtu anapenda anatafuta jinsi tutakuwa kitu kimoja, huyo ni katika watu wa sunna. Wa da'watuhum ilaiha wa hathi nnasi alaiha, na wanaita watu kuwa kitu kimoja na wanawahamasisha kwa hilo. Wanabdhuhum alikhtilaf walfurqa, au wanabdhihim alikhtilaf walfurqa, na wanatupilia kabisa kutofautiana na kutengana. Tahdhiru nnas minha, na kutahadharisha watu, jitahidi msitengane jamani, kwani kitu kimoja. 13, inna Allah azza wa jalla asamahum min takfiri ba'dihim ba'd, Allah aliwalinda ahlusunna wal jamaa hawakufurishanaji. Watabdi'i wa tafsiqi ba'dihim li ba'd, na kubidishana na kuwekana kwenye uovu. Ahlusunna wal jamaa wafanye hivyo. Unasemaje? Bora ndio wanajulikana kwa hilo la kubidishana. Hao hawakuelewa vizuri Ahlus Sunna wal Jamaa wako vipi. Lakini ukitazama ulama wetu wakubwa, subhanallah, useme alisema fulani mtu wa bid'a, tazama Ibn Baz, watu wangapi wasema ni watu wa bid'a? Ibn Uthaymeen, Albani, Fauzan, Abdul Muhsin Abbad. Darasa zao ni darasa ya kufundisha watu elimu tu, ni mara kidogo sana fulani mtu wa bid'a, mara kidogo. Hao ndio masalafi. Lakini mtu anakaa huyu fulani ni wa bid'a, huyu fulani wa bid'a, huyu fulani, na anakupangia watu wa bid'a. Huyu ameenda kinyume na njia yao, kwa sababu alifanya israfu fi hadha al-amr, alichupa mipaka. Mpaka mimi niwahi kuona listi ya mtu mmoja anaandika mashehe wote wa bid'a. Allah yahdihi, Allah muongoze. Wewe umejua aje kama ni watu wa bid'a? Tena anaweka watu wengine wa sunna hata. Ana uoga maskini. Fahum afqahu an-nasi fi ahkami shar, wanaelewa sana mambo ya sheria. Wa idha hakamu ala ghairihim, wakiwahukumu wengine, fa innahum yahkumuna bil ilmi wal adli wal insaf, wako na uadilifu kabisa na insaf wanapowataja na kuwasema watu wengine. Unapotaka kumsema mtu inabidi uwe mwadilifu, Sheikh. Ya mwisho 14, innahum yadinuna lillahi ta'ala bimahabbati ba'dihim li ba'd, dini yao wanaitakidi kama wanapata thawabu kwa kupendana wao kwa wao, wa bitarahumi ba'dihim ala ba'd, na kuhurumiana, wa biduai ba'dihim li ba'd, na kuombeana dua nzuri, wa dhabbi ba'dihim an ba'd, na kuteteana, anamtetea mwenzake katika watu wa sunna. Sikia mtu wa sunna anasema vibaya, anamtetea, simama kidete. Wasaddi ba'dihim naqsi ba'd, na kusitiriana upungufu wao. Kama mwenzake katika watu wa sunna alifanya kosa, anamstiri. Wa innahum la yuwaluna wala yuaduna illa ala asasi din, hawampendi mtu na kumfanyia mtu wadui isipokuwa kwa sababu ya dini. Wa biljumla fahum ahsanu nnasi akhlaq, kwa kifupi watu wa sunna ndio watu wenye tabia nzuri. Wa ahrasuhum ala zakati anfusihim bitaati llahi taala, na ndo watu ambao wanajihimiza sana kutakasa nafsi zao. Wa ausauhum ufuqa, na ndio watu ambao wana vifua vipana. Wa abaduhum nadhara, na ndio watu ambao wanatazama mbali sana. Wa arhabuhum bilkhilafi sadra, yani ausauhum ufuqa ni watu ambao kuna elimu pana. Wa arhabuhum bilkhilafi sadra, na ndio watu wa vifua vipana wanapotofautiana. Hiyo ni katika alama ya watu sunna. Ule mtu ambaye akitofautiana mwenzake ashachafuka, shahama, ashakasirika, ameshambidiisha, ashamtukana, ameshamuhama. Hiyo sio katika akhlaq za watu wa sunna. Nimekwambia hichi kitabu tutawajua watu wengi wa sunna na wasiokuwa wa sunna, na wale wenye kujidai na kujigamba kwa sifa zao. Ndo hapa tungali darasa la tano ili angali kwenye mukadima ya Sheikh. Huko mbele usikose. Wa alamuhum biadabihi wa usulihi, na ni katika watu ambao wanajua adabu nyingi na misingi. Wa safwatul qawli fi mafhum ahli sunna wal jamaa. Kwa kifupi tu hawa jamaa ahli sunna wal jamaa, innaha alfirqatu allati wa'adaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bin najati min bayni alfiraq, ndio kundi la pekee Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliahidia kufaulu baina ya kundi zingine zote. Wa madaru hadha alwasf ala ittiba'i sunna, na mzunguko wa sifa yao hufuata sunna. Wa muwafaqati ma jaa fiha min al-i'tiqad wal-ibada wal-hadi was-suluk wal-akhlaq, na wanajihimiza kuiwafiki sunna, itikadi, akida na ibada zao za kisunna na uongofu na mwenendo na tabia, wa mulazamati jamaati muslimin, na wanajihimiza na kuwa kwa pamoja na Waislamu wenzao. Wa bihadha la yakhruju ta'rifu ahli sunnah wal jamaa an ta'rifi salaf. Kwa hiyo kibainikiwa hapo, tazama kwa jicho la tatu utakutana ahli sunna wal jamaa ndio as-salaf, ni vitu viwili, tafsiri yake ni moja. Waqad arafna anna as-salafa hum al-amiluna bil kitab al-mutamassikuna bis-sunnah, idhan فالسلف هم أهل السنة والجماعة، هم أهل السنة الذين عناهم النبي صلى الله عليه وسلم، وأهل السنة هم السلف الصالح ومن سار على نهجه. Kwa hiyo masalaf ndio أهل السنة والجماعة، أهل السنة والجماعة ndio masalaf, lakini jina zilikuwa zinazagaa kutokana na wakati na malengo.
Kama jina la sunni ndio limezagaa sana wakati wa maswahaba na matabiin, jina la salaf ikaja kuzagaa baada ya hapo, kwani kwa sababu jina la sunni ni kufuata sunna, na walioanza kupinga sunna kwani ule wakati wa maswahaba na baada yao kidogo. Lakini jina la salaf ni wenye kufuata maswahaba na wenye kuwapinga maswahaba ilikuwa ni mwaka wa 300 kuteremka mpaka hasa hasa kwenye mwaka wa 700 600. Wa hadha huwa almaana alakhas li ahli sunnah wal jamaa, ndio maana ya msingi ahli sunna wal jamaa. Fayakhruju min hadha almaana kullu tawaif almubtadi'a wa ahli alahwa. Kwa hii maana kundi zote za bid'a zinatoka na za kufuata matamanio, kalkhawariji waljamia walqadariya walmu'tazila walmurji'a walrawafid. Kundi la makhawarij, jahmiya, qadariya, mu'tazila, murji'a, rawafid, hawa wote si katika ahli sunna wal jamaa. Wa ghairi min ahli albid'a mimman salaku maslakahum, na wengineo katika kundi za bid'a zilizopitia mwenendo wa hawa jamaa wa bid'a. Fasunnatu huna tuqabilu albid'a. Kwa hiyo hapa tukizungumza sunna tunakuwa tunakusudia ahlu sunna wal jamaa, wanakusudia kinyume chake watu wa bid'a. Wal jamaa tuqabilu alfirqa, wal jamaa tuqabilu alfurqa. Na aljamaa hapa wanakusudia umoja, kinyume chake kutengana. Wa huwa almaqsudu fi alahadithi allati waradat fi luzumi aljamaa wan nahyi an at-tafarruq. Na ndio malengo kwenye zile hadithi zikuja kuwahamasisha watu kuwa kitu kimoja na kujiweka mbali na kufarikiana. Watu wa Uislamu ndio malengo hayo, kuwa kitu kimoja, tusitofautiane tukatengana kwenye mambo madogo madogo. Allah tuongoze. Mimi nimesikia mtu anasema mimi siko tayari kuchangana na nyinyi kwa sababu nataka huku Ulaya tuko na tabia ya kusali Eid kwa pamoja. Na mtu anakwambia mimi nitasali Eid na Waarabu, mimi nitasali Eid na Wasomali. Iba au tusali Eid na wenzetu na wenzako sisi Warundi. Hawa ndio tunaishi nao. La, wewe haujui kwamba ambao mmetoka nchi moja ni aula kuliko wale wa mbali. Fahadha alladhi qasadahu turjumanu alquran Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi tafsiri qawlihi ta'ala, ndicho alichokusudia turjumanu alquran Abdullah ibn Abbas, Allah mridhie, alipofasiri kauli ya Allah, yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, siku nyuso zitakuwa nyeupe na zingine zitakuwa nyeusi. Qala tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, nyuso za ahli sunna wal jamaa zitakuwa nyeupe, wa taswaddu wujuhu ahli bid'a wal furqa, na zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a na kutofautiana. Tafsiri Ibn Kathir ameandika hayo kwenye Suratu Ali Imran katika tafsiri ya aya, ingawa ni dhaifu haya maneno kwa Ibn Abbas, lakini kwa sababu ni sio hadithi ya Mtume wanakuwa kurahisisha kidogo. Yani haya maneno isnadi ya kutoka Ibn Abbas au pako dhaifu fulani, lakini watu wa Uislamu malengo makubwa tutajitahidi kutafuta umoja jamani, hapana kutengana. Walafdhu as-salafu as-salih yuradifu mustalah ahli sunnah wal jamaa. Kwa kifupi ukisema as-salafu as-salih wanakuwa kusudia ahli sunna wal jamaa, kama yutlaqu alaihim aidan. Kwa hiyo wako na majina mengi, unaweza kumuita mtu sunni, salafi, ahlul athar au athari, watu wa dalili yani, ahlul hadithi, watu wa hadithi, wataifatu almansura, kundi ambalo limenusuriwa, walfirqatu najia, kundi lilookoka, wa ahlul ittiba', na watu wenye kufata, walghuraba, na watu yani wageni. Haya ni majina yao sheikh. Mkijiita alghuraba sahihi, mkijiita ahlul ittiba sahihi, mkijiita alfirqatu najia sahihi, altaifatu almansura sahihi, ahlul hadithi sahihi, ahlul athar sahihi, As-salaf sahihi au as-salafiyun, ahlus sunna wal jamaa sahihi, ansaru sunna sahihi. Wana majina mengi sheikh, lakini leo nasikia ansaru sunna hawa sio wenzetu, ama salafi sio wenzetu. Nyote mko kitu kimoja jamani, mwendo hamjijui. Wa hadhihi al-asma' wal itlaqat mustafidatun an ulama as-salaf. Hayo ni majina ambayo yako mengi waliyatumia ulama wa kisalafu kwenye kundi lililonyoka. Tumalizie hapa darasa leo, tuache mlango maswali madogo. Karibuni.